Yo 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 yo, hapa ni Kawangoi. We, naye mwingine ameona hiyo vita imekuwa Saudi Arabia ya Kenyans. Kitu ya kwanza mjue mko Kenya, mko Saudi Arabia, mko kwa Waarabu. So kuna huyu jamaa anaitwa kiongozi, huyu jamaa nimeweka hapa hivi. Niliona dem fulani akiwa hosi analia. Mimi kadhani ni stori za jaba until nikaona kiongozi ati amechapwa na mademu. Na ndio kitu moja, Saudi Arabia kwa imejaa mademu ma lesbian wengi sana wakawa wanaume. Mpaka unaona demu ameshona kushinda jamaa. Kitu ya kwanza acha niwaambie, pia Qatar, pia wapi, pia Bahrain. Hapa Qatar inaelekea hapo. Inaelekea hapo. Imagine mpaka unasikia mtu akisema, akiambia kiongozi mwenyewe anaambiwa asitoke hosi. Ameweka video akishona masikio, ni amepigwa na mabad girl huko. Yaani Kenyans tumeweza kuona wenyewe kwa wenyewe. Yaani mimi unaona Saudi Arabia itabaniwa Kenyans. Kenyans watabaniwa. Pia kiongozi nikuulize, ukichapa Dembeki ulikuwa unafikiria aje? Wewe ndio ulitaka wasanii huko wakina Samidoh, wakina nani unawaleta. Yaani umechapa mwanamke mpaka mwanamke amesema muue. Sasa unaona sasa hii huko Saudi Arabia wataanza kuuana. Imagine mpaka mademu wanasema usitoke hosi, ukitoka tunakuua. Yo, kama uko kwa contract ya nyumba usitoke. Usitoke. Juzi kuna mwezi imepita nimepost penye makadamu walikuwa wanauana wanatupa. Haiko na sana sasa mweza kuweka live. What if Becky angekufa? What if mchape huyu kiongozi akufe? Stori za kuwa gani? Wakenya wamechapana. Manze, acha nikwambie, hivi uko kazi ya nyumba, kaa kwa kazi ya nyumba usitoke. Na ujue nini nimekuleta hapa. Sasa angalia Saudi Arabia. Angalia Saudi Arabia imekaa horror movie. Yaani kuna kaa horror movie kwa Kenyans wamesahau wameenda kufanya nini, na wengi wako huko ni makemboi wanamchapa. Makemboi. Hebu imagine kiongozi aambiwe ni mademo gani walikuchapa, waitwe wote nyumbani ama kunyongwa, ama mmesahau huko Saudi watu hunyongwa. Ama mmesahau hivyo watu hunyongwa huko. Mimi hakuna siku ndaitetea ati Saudi Arabia ati msichana amenyongwa, ati alikuwa innocent amenyongwa. Ona sasa mwanza kutokea. Na pia hapa Qatar mchunge. Isifikie hapa. Isifikie hapa. Hebu sasa hapo kiongozi uone vile amefanywa. Angalia Becky venye alifanywa na kiongozi. Yaani mademu mashika mtu mnampiga. Juzi mmeshi kunyongwa huko, mmenyongwa mkiuliwangwa. Amsikii. Hapana. Enough is enough. Sasa Saudi Arabia sisi hakuna kutetea mtu yoyote. Kwa unajua wewe ni kadama, usikemboi kwenda kuwa lesbian. Na nimeishi kusema mimi sitaitaka family member akuje Saudi Arabia. Juu Saudi Arabia imeweza kuharibika, imeweza kuwa ka horror movie huko. Hey, manze mtekea. Pia Qatar inafikia hapo. Then mimi watu wanaanza kutuhusiana huku, itafikia hapo. Utasikia tu story. Thank you.